Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Almustamiina alkiram, alhamdulillahi rabbil alamin. Wasikilizaji wangu na watazamaji watukufu, baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, rabbi yassir wala tu'assir wa bika nasta'in. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa khalaqal janna min marijin min nar walan nushrika birabbina ahada wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharrau rashada. Karibuni tena kwenye kipindi chetu tukipendacho Sauti ya Mzimle, tiba, dawa na elimu za marohani, elimu ya kati na kati, kujifunza na kuelimika na kufahamu. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa ba'd. Vipenzi vyangu na wamkua kwa amkuzi la amani popote muliko duniani, nawapenda sana na mjue kwa Sauti ya Mzimle ni yenu, na sauti hii yawapenda sana. Katika hudhuri ya kujaliwa tena, tumerudi tena kwa somo la pili mchana wa leo baada ya lile la asubuhi, ili tujifunze, tuelimike na vile vile tufahamu. Lakini kabla ya kuingia katika somo letu la leo au la sasa la Sauti ya Mzimle, ningependa kumshukuru sana na kumpongeza huyu bwana anayeitwa Ali Said Khamis. Ningependa kumpongeza na kumtukuza au kumshukuru sana huyu bwana anayeitwa Ali Said Khamis. Ali Said Khamis akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Akiwa Dar es Salaam, Tanzania, bwana huyu aniandikia maneno akisema, kwa kweli nakufuatilia sana Mfalme Kaimu. Kwa kweli nakufuatilia sana Mfalme Kaimu katika maongezi yako, katika vipindi vyako vya Mzimle, na kuna siku ulinifahamisha dawa, na nimeweza kuitumia dawa hiyo kupitia Sauti ya Mzimle. Nimeweza kuitumia dawa hiyo na kwa kiasi fulani nahisi naendelea vizuri, na kwa kiasi fulani nahisi naendelea vizuri. Mashallah, mashallah, mashallah. Mimi hupenda msikilizaji wa sauti hii awe ni mtendaji kwa yale yanayomhusu au yanayompata. Alhamdulillah, nakushukuru sana Ali Said Khamis ukiwa Dar es Salaam, Tanzania. Shukran sana, endelea kutumia dawa na inshallah utaona matokeo yake. Likuli dai dawa, kila gonjwa lina dawa yake. Tadawa ya ibadallah, fanyeni dawa enyi waja wa Mungu. Saa nyingine inaweza kuwa gonjwa ambalo unalo sio dawa unaotumiwa, unaotumiliwa au unaotumia. Sasa hapa pataka gonjwa lilingane, liosawia na dawa, liwe litatumia dawa zake. Ukipata dawa za gonjwa lako, inshallah kinachobakia ni kabuli ya Allah. Ni kabuli ya Allah. Mwenyezi Mungu akitia taufiki yake utapoa gonjwa lako. Kunao ambao Mwenyezi Mungu awaandikia wapoe kwa dawa, kunao ambao Mwenyezi Mungu awaandikia wasipoe kwa dawa. Lakini Kwa asilimia kubwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wameeka dawa ni ndia ya kupona, dawa ya pooza magonjwa yetu sisi wanadamu. Na alhamdulillah, tunapofikia mahali pa kutumia dawa huwa tunajisaidia sana. Mtu asikae nyumbani na ni mgonjwa. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa kauli yangu ninayopenda kuisema world warning, na tahadharisha ulimwengu na walimwengu kuwa usikae nyumbani na wewe ni mgonjwa. Nenda hospitali, nenda kwa mtabibu, katafute dawa ujisaidie. Kwa sababu hiyo mwili wetu au miili ya kibinadamu si miili kama miili mengine. Hewa miili ya punda, ngamia na miili mengine ambayo ina ngozi gumu au ina nini kwato, pia mara ya ugua. Takuja muona mnyama saa nyingine akaa mahali atoa matozi, kumbe ni homa, au atoa mafua, kumbe kamasi, kumbe ana mafua. Wenye nguvu zao waugua, mimi na wewe tusiugue kwa nini? Na nyama, mifupa, ngozi na minyele tu. Tuwadhaifu sana bwana, twaugua. Wengine wakiugua wana tabia za kusema ah, Mungu yuko, ah, mimi sitaki kwenda hospitali, sitaki kwenda kwa mtabibu. Ni hatari. Hata utakapokuwa wapelekwa, sasa huendi mwenyewe, ulikataa, sasa wapelekwa. Hiyo inaitwa sick of emergency. Sasa kwenda tafutwa dharura, manake yaliyokuingia sasa si moja tena. Hauna tena gonjwa moja, una magonjwa 100. Haya sasa wewe kupoa tena itakuwa siku moja. Kabuli ya Mungu ije, gonjwa moja moja lipoe. Itachukua muda. Inshallah, nakushukuru sana bwana wewe Ali Said Khamis ukiwa Dar es Salaam Tanzania, mashallah, shukran sana. Na wengine wafate mwigizo wa tabia hii au wafate mfano wa bwana huyu, kwa yeye alisikiza na akataka kutenda kazi jambo na akalitendea kazi. Asema amepata nini afueni, yani ameona kidogo amehisi anaendelea vizuri, amehisi yuaendelea vizuri. Na ndio jambo na ndio madhumuni ya kipindi hichi. Kipindi hichi ni kiwaondoe watu kwenye shida zao, matatizo yao na tabu zao. Kipindi hichi ni kiwatibu watu maradhi yao ya kimwili na kiroho. Vile vile kipindi hichi ni kiwape watu kinga, ndia za kujikinga na mabaya ya binadamu na majini wachafu. Na kipindi hichi vile vile ni cha kutengeza watu nyota zao, maruhani wao na vile vile riziki zao. Hii ndio faida ya kipindi cha Sauti ya Mzimle. Mwingine asikwambie kinyume cha hivyo, itakuwa ni adui, kama si adui ni shetani Ibilisi. Na naona mashetani walivyo. Inshallah tutaingia katika somo letu la sasa ambalo lasema rohani aitwaye Marjani Taus. Katika wale marohani wa Mfalme Kaimu ambao ni marohani 15 wanaolinda ngome za Mzimle, rasi za Mzimle. Sasa kuna rohani aitwa Marjani Taus. Huyu Marjani Taus ni rohani namba 7. Ni rohani namba 7, lakini jina lake haswa yuaitwa Warubamba wa Mkongwe. Huyu Marjani Taus jina lake haswa aitwa Warubamba wa Mkongwe. Huyu ni ndugu yake Taji Taus. Hawa hili ni ndugu kwa baba na mama. Huyu yuashika ngome yake na huyu ngome yake. Sasa rohani huyu ni mlinzi. Ni mlinzi anayelinda ras inayoitwa Junda, sehemu za Mshomoroni baharini chini kule. Rasi ya Junda mwisho wa Mshomoroni kule chini maporomokoni kule kwenye bahari. Rohani huyu huko ndio maskani yake na ndio mji wake. Yuailinda ras Junda, ras Junda. Huyu ndiye mfalme anayelinda ngome za vyombo vya kukaliwa na marohani au majini wema katika anga za Mfalme Kaimu kwa kiti chake. Huyu alinda kiti cha Pangani, yualinda kiti cha Pangani. Marjani Taus ni rohani ambaye ni maarufu sana duniani. Watu wengi sana washamuona na watu wengi walikuwa swahiba naye na watu wengi walikuwa wakikueleza namna gani huko.
au namna gani leo amevaa vazi gani. Marijani Taus katika hawa maruhani wa Mfalme Kaimu wote 15, yeye ndiye mdogo kwa umri, ni mdogo sana katika wote, yeye ndiye mdogo wao. Na huyu Marijani Taus ni rohani ambaye huwezi ekwa katika kiti cha panga, huwezi ekwa katika kiti cha bendera cha Pangani, rohani wako akapewa mamlaka bila ya yeye kukuidhinisha, mpaka yeye akuidhinishe kuwekwa katika kiti hicho rasmi, na ndio kuimbwe nyimbo zake, na ndio yeye akutolee idhini ya wewe kuwekwa kiti. Tena kile kiti kitukuliwe kiende kikatiwe katika nini? Kikaekwe katikati ya maji ya bahari, kiwekwe katikati ya maji ya bahari, ukilishe ukiwa juu ya bahari. Kuna mambo saa nyingine watu wafanyiwa huku mitaani na watabibu wengine au hawa waganga, ni urongo mtupu, au ni mambo ambayo saa nyingine watezwa shere. Kwa sababu ili mimi nipewe maskani ya kijini au nipewe markazi ya jini, ni mpaka nipewe sehemu ambayo jini mwenyewe yuko. Kama jini huyo hayuko hapo mahali, mimi huwa napewa kivuli au napewa nini? Napewa shere, natezewa. Sasa wajua ukipelekwa ile panga ya Junda, Ras Junda, wajua ukiwa maji yako kimo cha kiti kile cha Mfalme Kaimu cha Pangani, ndio wewe ukilishwe juu ya kile kiti. Wakati ukikikaa ukinyosha maguu yako yakiwa ndani ya maji ya bahari, ukielekezwa katika ule mwangaza ambao yeye atatokea au yuwapita huyu rohani, ndio wewe umuone. Na pili, wewe umepewa mamlaka ukiwa juu ya bahari, kiti kimekaa juu ya bahari, si kupewa mamlaka ukiwa uko mitaani wala uko vichochoroni bwana, wala mwituni. Hii ni jambo ambalo watakiwa watu walielewe bwana, kwa hizi system au haya mambo ni kanuni, ni sheria za marohani na ni mambo ambayo ya kweli, sio urongo kama vile watu wanavyofanya urongo. Watu wakasema uganga urongo tu, waganga warongo tu, hakuna lolote liwalo. Kwa sababu gani? Wewe mfanywa kivuli, wewe mfanywa kivuli. Sasa ukuona ukweli, sasa wabakia sasa uko huku hauko, huku hauko. Wasema Waswahili ukula huu. Njoo kwa mtu kama mimi Mzimle ambaye nayajua na naweza yafanya na naweza kukuonyesha rohani wako kwa taratibu zinazopaswa we kufanya, kwa utanisikiza. Basi si masala kwa rohani wangu mimi namsikia, rohani wangu tu namuota. La, rohani wako umuone pamoja na marohani wanaofanya kazi katika milki ya majini duniani, wale watawala wanaotawala dunia katika kuienzi katika nini, mulki wal malakuti, mpaka uwaone wewe. Je, wewe ushawahi kumuona rohani uso kwa uso? Saa nyingine hata enda fanywa kazi na rohani au na mganga, kumbe mganga yeye, rohani yeye. Hakuna chochote ambacho utakiwafiki au kitawafikiana na nadharatan, yani jito kuona kile ambacho wengine hawaoni. Hapa tunataka kuonyeshana vitu ili dunia ielewe, kwa sababu mimi mwenyewe nilichukuliwa na watu wa KTN siku moja, wakataka kunifanyia kipindi chao wakati kulikuwa na hitima ya mji katika mji wa Mombasa. Tuna sherehe ya kizazi chetu yaitwa hitima ya mji. Sasa wao wana kipindi walikiita tambiko au matambiko Uswahilini. Wakaniambia, wao ndo walinirai, wakaniambia tunataka tuende na wewe pwani tukaone vipi Mfalme Kaimu yuwapanda kwenye bahari na kurusha vile vitu ambavyo ni masalio yale, vile vyakula vilivyoliwa katika sherehe, huwa mafupa yake na nyama zinazobakia huwa hazifai kutupwa mjini, maanake kusudiwa masomo au kisomo cha kuondoa madhara na magonjwa katika mji. Sasa atakiwa tukishamaliza kula ile sadaka isiende majumbani, ikusanywe itiwe mahali pamoja, ifungwe kwenye bendera, ifikizwe, inuiliwe, alafu itiwe kwenye chombo cha bahari, ipelekwe na mtu mwenye ruhani mkubwa kitwani, ikatupe kule rasi mzimle kule mwisho katika ulimwengu wa majini, ili yale maradhi, magonjwa, mabalaa yaliyo katika mji yapate mkondo wa bahari, yani iende baharini yasiwafate watu mjini. Sasa wakaniambia utakwenda wewe safari hii, tukutaka wewe na tunataka kumuona rohani wako. Tukaenda nikiwa mimi na bwana mmoja aitwa Amani pamoja na bwana mmoja aitwa Said Bazar, mashallah ndio dereva wa chombo hicho, ni mtu maarufu Said Bazar. Tulipofika katikati ya pwani, chombo kikawa cha zamia maji chenda chini kwa chini, wakataka kushtuka wale watu wa KTN na huyu Said Bazar, wakaona lazima tutakufa, tutazama. Nikamwambia twendeni, hatutozama. Mfalme Kaimu ataka kupanda kitani kwangu, tukatupe hivi vitu. Na tulikwenda mashallah mpaka tukatupa vitu, na rohani wangu akapanda Na wao wenyewe wakamuona yule rohani Mfalme Kaimu, na vile vile wakaona ulimwengu mumfunga kiza dakika moja, na vile vile wakaona kiumbe cha pita kupitia kwenye mwili wangu chatoka mwilini. Mashallah, hii siku siwezi isahau. Waliponihadithia na wakaweka kipindi kwenye TV, kiko mpaka leo chaangaliwa katika ile tambiko Uswahilini, wakachukua sehemu ya picha wakaziweka, nyingine wakasema za tisha hatuweki, mambo mengine ni ya hatari, ni kinyume cha sheria za uandishi wa habari. Wakazihifadhi, wakasema baadaye watakuja tengeza kipindi chengine. Nilipotengeza jambo kama hili kulieleza ukweli wake, baadhi ya watu viherehere mtaani, mjini na msikitini, wengine oh, shirki, wakatukana. Na watu wangu ambao ni jamii yangu ya Wamiji, jamii yangu ambao ya Wamiji, hawa watu ambao wao ni wenyeji wa mji wa Mombasa, hawakujitokeza kutetea jambo lao, kaniata peke yangu vita mimi peke yangu, jambo ambalo lilinitia uchungu sana. Tutengeze pamoja mambo, alafu wakati wa vita muniate peke yangu. Hii ndio tabia ya baadhi ya watu katika miji yetu. Siwazungumzii watu wazima waliokwenda mbele za haki na washakufa, washakwenda katika maziara, washalala, na wasamehe watu wazima wangu. Nazungumzia hawa wengine majomba zangu, wengine sijui ndugu zangu. Mji una hasad, mji wa Mombasa una hasad, na hasad yenyewe yatokana na kama ile hasad ya Mtume. Mtume hakuhusudiwa na mtu mwingine isipokuwa Abu Lahab zaidi. Abu Lahab ndiye bwana ambaye ni ami yake Mtume, lakini alimuhusudu kwa kuwa ni mwanawe. Kwa nini atapata jambo yeye asipate? Mji wetu unao hasad sana. Mombasa injaa watu wenye hasad. Hata saa nyingine kikulacho kinguoni mwako utafuatwa. Saa nyingine uone mtu akuone wasikizana na bwana fulani au na mtu fulani, akiona muna masikizano naye au akienda kimuuliza kukuhusu wewe, amtolea hadithi ambazo hata si zako wewe, akuharibia jina, akuharibia heshima, akuharibia cheo, akuharibia kazi, akuharibia pia urafiki. Mimi najua mengi yanayotendeka katika mji wa Mombasa. Poleni sana wajomba zangu na maami zangu na familia yangu, jamii yangu. Lakini sisi ndo wanati wa mji, wenye mji, lakini sisi ndo wavundati. Sasa mwanati mvundati. Ni kweli hawakusema urongo. Mwanati mvundati. Ushaelewa? Mvunda nchi mwananchi. Yaani saa nyingine wewe ukae uone labda mwenzako akushinda kwa jambo fulani, au mwenzako labda yuang'ara kindia fulani, au mwenzako labda yuwasaidia, yuwapendwa na watu kwa jamii. Wewe uone tu umtie hasadi, umvunde, ummalize, umkoroge, damu yako mwenyewe ikoroga. Damu yako mwenyewe ikoroga. Utapata nini mwisho wa sakaratul maut? Ukiwa wafa utapata faida gani? Utakufa huku ukiwa unjenga ghorofa la nini tawa la nini flati 800. Eh? Nawaambia kwa sauti yangu hii ya Mzimle, na vile vile kwa neno langu la World Warning, jamii yangu ya Old Town, jamii yangu ya Old Town Mombasa, mimi ni mwanati, mimi ni Mkilindini, mimi ni mjukuu wa Mwalimu Amir bin Jamadar bin Amir bin Kaile. Hakuna asiyenijua mji huu. Lakini wajomba zangu na maami zangu na mamama zangu wadogo na kila anayenihusu kidamu, tuwate hasadi. Tuwate hasadi hasa katika jambo ambalo huenda likiwa limfanikiwa lintufanikisha sote. Sote tuneemekewa. Ikiwa ninaneemeka mimi, uneemeka wewe. Huwezi kujifakhiri ukasema yule si mwanangu. Lakini leo alhamdulillahi wala udhu billahi, sijui niseme hivi katika hiyo moja. Watu wa mji wa Mombasa mumpewa kipawa cha hasadi, mumpewa kipawa cha uvundifu na uhasidi. Sisi kwa sisi twalana, sisi kwa sisi twalana. Sisemi kuwa mambo haya yako tu Mombasa, yako katika kila mji, lakini Mombasa yazidi mno. Wata tupewe majina yasiokuwa na mfano mwema na watu ambao wao yetu wayaona wazi, yao yamfitikana. Watu wayafanya miji mingine mambo kama lakini chini chini, kisirisiri, kipolepole. Kwetu kunzidi. Waramba kishogo sasa hivi ukigeuka tu. Na ukiwa waja wamkuliwa, salamu aleikum, salamu aleikum, vipi hali? Waonaje? Tukuko siku nyingi bwana, huonekani, tukutamani bwana, wala tukupenda, wala nini? Ndugu yako yakuramba kishogo. Akiwa ni tumbo moja, ikiwa ni tumbo la pili, akuramba kishogo. Ukikona tu akuramba kishogo. Yale yale aliyompata Mtume kwa Abu Lahab, alimramba Mtume kisogo. Akasema kuwa mrongo mkubwa huyu, mtoto wa ndugu yangu huyu.
Tusipewe sisi utume wenye kuwa na ilmu, wenye kuwa na nini wanati uzazi, wenyeji tuliomzaa yeye, wenye kuwa na mali na pesa zetu twamiliki, apewe yeye ambaye anzaliwa hata baba hajamuona. Maana mtume anzaliwa yatima, akifa akizaliwa babake ashakufa. Sasa hana hajaona hata baba, kwa nini awe mtume? Kwa hivyo Abu Lahab akamtia hasad mtoto wa ndugu yake. Mwanzo alipozaliwa alimsherehekea mpaka akamwekea na mnyonyeshaji akayo alipa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anyonyeshwe ili asipate shida kwa babake hayuko. Alimpenda sana mtume alipozaliwa Abu Lahab, alimpenda sana. Lakini ilipofika wakati afika miaka 40 sasa washamlea ashakuwa, asema yeye ni mtume. Kutamka tu mimi ndiye bwana mkubwa wenu, basi mimi ndiye nitakayepokea ujumbe wa Mungu niwaletee, basi mimi ndiye nitakayetajwa na kila mtu baada la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mimi basi. Sasa wako watu katika mji wa Mombasa, Mwenyezi Mungu awajalia vipawa vyao kama Abu Lahab. Kama Abu Lahab. Hawawati kuwa na hasadi wala kuwa na ugomvi wala kuwa na usengenyaji wala kuwa na utesi wala kuwa na uharibifu wa kumharibia mtu jina, heshima, cheo na tabia au kazi yake. Hasa huku ndio nakwambia kabisa, huku ni mtezo wa nini? Huku ni mtezo wa samaki wakubwa kwenye bahari ya samaki wadogo. Samaki wakubwa wawatafuna wadogo wakiwamiza. Twalana sisi kwa sisi, tutaata lini? Sauti yangu hii ya Mzimle na neno langu la World Warning, natahadharisha wenyeji wa mji huu wa Mombasa, atakayesikia sauti yangu hii ajue kuna umuhimu sana wa kuondoa tabia kama hii ambayo mimi imenisinya, imeniudhi na vile vile hainipi sehemu katika moyo wangu kuipokea, kwa kuwa hati pengine twajifakhiri kwa tabia zetu tulizonazo. Ni vingi, ni vingi sana, ni vingi sana. Saa nyingine wapata mtu wa nje akwambia wewe yule jamaa fulani uhusiana naye, yule wamhitaje wewe? Ni mjombangu. Basi tulikuwa naye shughuli fulani ya kutaja vibaya sana. Alilonitajia alishuhudia kwa nalifanya, alikuwa pale nikifanya? Hakuwa. Ansikia maneno ya watu na yeye achangia, na yeye pia apiga vita mwanawe, na yeye pia ampiga vita damu yake, na yeye pia achangia kumharibia nini mwenzake. Maana sisi misiba twakaa sisi kwa sisi, harusi tufanya sisi kwa sisi. Mimi ndiye mwenzako, wewe ndiye mwenzangu. Leo tukiwa twachafuana ni kuwa tutakaa vipi kwenye misiba au harusi, ila tutakuwa kila mmoja ana kinyongo na mwenzake. Kuna watu waishi na vinyongo. Mimi nateka na wewe lakini kuna kitu ndani ya roho yangu, na wewe wateka na mimi lakini na wewe na mimi na wewe una kitu ndani ya roho yako. Watu sasa hivi waishi na vinyongo, familia, jamii, watu, mke na mume, wazazi na watoto, jirani na jirani, watu waishi na vinyongo, walaana wao kwa wao. Hizi tabia nazikemea na vile vile nazilani kwa pepo mchafu watu walionaye, na vile vile nataka watu wawate mara moja, ikianza na mimi mwenyewe ni wa kwanza kuwa ni mwataji wa jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu alikataza na mtume wake, na mwingine yote awe mwenye kuwata, kwa sababu tumepewa mafunzo ya Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisemi pole kwa hili, isipokuwa nasema hasara iliyoje. Wal asri, baada ya bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusr. Na hapa kwa wakati wa zama hizi, na mwanadamu yuko kwenye hasara kubwa. Hasara gani? Hasara kwa yeye yale ya Mungu anaambiwa afanye hafanyi, yale ya shetani anayokatazwa asifanye yuwafanya. Kwa nini yeye hivyo? Kwa nini? Utapata faida gani ukiniharibia mimi jina langu na heshima yangu na cheo changu na kazi yangu? Na mimi nitapata faida gani nikikuharibia wewe? Isipokuwa tupata hasara. Kama kuni ya waka moto yataka kuzimwa moto usiendelee kuwaka, kwaletwa kuni nyingine ya waka moto zaunganishwa, moto wa mkali na mkubwa wazidi kuunguza. Fitna haijengi mahala isipokuwa yaunguza mahali. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameikataa kabisa. Ameikataa kabisa. Qur'ani imekataa na Mungu kwa alfitnatu ashaddu min alqatl. Dhambi la kutia fitina, umbea, usabasi Ni baya, afadhali huko kuua. Maanake kuua dhambi lake waweza ua mtu mmoja na ndio ushamuua yeye, dhambi lake la mtu mmoja. Fitna inaweza ikasababisha ikaenda ikaua watu wawili au watu 200 kwa pamoja. Huoni kama kweli fitna ni ashadu, ni kitu kibaya zaidi kuliko hata kukuua. Hawe linganisha kitendo cha kuua kisha waambiwa kitendo cha fitna ni kibaya zaidi kuliko cha kuua. Miji yetu injaa fitna sana. Yaani watu wakaa hawasomi Qur'ani, hawatafuti maneno ya Mtume, hawakai wakafuata nafsi zao wakatafuta ya maana. Utaona majumba mengi yanjaa fitna fitna. Ndugu sasa ndo hawaelewani, familia hazisikizani, sijui watoto hawajuani. Kwani sasa vipi? Miji kwenda hivyo sasa. Wanaondoka wazee wetu katika mji wetu wa Mombasa, hakuna tena watu kujuana wala kushikana wala kushirikiana wala kunini kusifiana. Yaani wewe ukinisifu mimi wapata hasara kubwa sana. Na mimi nikikusifu wewe nitapata nini? Nitapata hasara kubwa zaidi. Zaidi ya sana. Sasa watu waishi kinamna gani katika mji huu? Mimi mwenyewe naharibiwa jina, heshima, cheo, kazi, naharibiwa kila lililoharibiwa na jamii yangu. Baadhi ya watu wa jamii yangu wamenizorotesha, wamenidhalilisha, wameshirikiana na mahasidi na maadui zangu. Hawakujali huyu ni damu yetu. Lakini kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake, karama za mfalme Kaimu Idarusi wa Mzimle na radhi za wazee wangu, alhamdulillah, alhamdulillah, kila kunapoharibiwa neno au jambo au sifa au cheo au kazi, najikuta ndo nazidi kupanda, najikuta alhamdulillah ndo nazidi kwenda mbele, ndo napanukiwa, nafungukiwa, nazidishiwa. Japokuwa itakuwa pengine wao kazi hiyo waifanya kwa ajili ya kuniinua bila kujua, kwa waniinua au wanipa mamlaka au wanipa ukubwa au pengine wanizidi kuning'arisha jambo langu, lakini pia vile vile lina hasara kwa watu au kwa roho za watu. Yabidi mambo mengine mtu ayakelie kikao, ayafikirie na ayalilie, ulie kwa ajili ya jambo fulani. Ukiangalia anayekupiga vita ni mtu wako, damu yako. Anayekusema vibaya kwa kukuramba kisogo, ukishaondoka mbele za watu, yeye akugeukia kuharibia watu. Haendi, hawezi endewa akaambiwa jambo akalisadiki. Nakuja kwako nikuuliza yule bwana ni mganga? Alikuwa mganga lini? Maanake uganga ni utume mpaka utoke mbinguni. Au uganga wake yeye ndo aliozaliwa nao mpaka akupe yeye. Nani mganga kuliko mimi duniani? Tena wangu wa ilmu kitabu, tena wangu wa ada za ngome, tena wangu wa kinu cha Pemba. Leo wewe kwa sababu ninakushinda bahati, kazi na ilmu, wajaribu kuvunda kila mahali, wawapapaka watu ambao wasionusu damu wala usau adui na uhasidi, waingia kwenye media wasema maneno ambayo hata sikufanya, wasema maneno hata sikufanya. Sababu gani wapata nguvu kwa ajili ya mtu wangu wewe, jamaa yangu wewe, kipenzi changu wewe, ambaye kipenzi nusu, kipenzi adui wewe? Kwa nini wewe hulindi chako haribu chako? Kwa nini waivunda nti yako? Kwa kuwa uthibitishiwa kwa neno hili mvunda nti mwananti. Kwa hivyo wewe kuwa neno hili waona ni usemi katika usemi wa Kiswahili wenye kukupa nini? Wenye kukupa kazi ufanye. Tafuta kazi ufanye. Tafuta kazi ya kutafuta kumtumikia Mungu. Tafuta kazi ya kumsikiza mtume wa Mungu. Tafuta kazi ya kulinda jamii yako kama ipaswavyo wengine wanavyolinda. Kuna jamii zingine ukienda ukimgusa mtu wao utakuwa umetezea nini? Tataajaju nara. Sawa? Utakuwa umeupepea moto uliozima, ufanye nini? Utoe tete kisha uwake uivishe kitu. Utaivishwa we mzima mzima. Hata hangojei huyo msemae, hangojei akaambua ndo usike maneno. Utajibiwa na aliyoko mbele yako na utajibiwa na wao kwa vitendo, si kwa maneno. Kuna watu hawatezewi. Kuna familia katika mji wa Mombasa na miji mingine duniani, huwezi gusa mtu wake akuwate. Utakuwa wewe mwenyewe utafuta shari na ushakabiliwa shari. Utalipwa, utajibiwa, utapigwa na utaambiwa.
Chaelewa? Nyanya zetu na babu zetu walikuwa wakipendana, si sisi. Si sisi kabisa. Nazungumza maneno haya na sauti yangu hii ya Mzimle imfikie kila mwanati wa mji huu. Kila ambaye namuita mjomba, namuita ami, na huzunika kwa sauti yangu ya Mzimle. Twalana sisi kwa sisi. Mji huu utabakia wapi? Na watu wengine katika miji yao wakifanya hivi watabakia wapi? Kwa nini tuwe ndio tabia au ndio vazi tulilolivaa au ndio nini? Ndio husnul khatima. Tutakufa hivyo. Kwa nini tufe hivyo? Tuwateni jambo ambalo Mwenyezi Mungu wajua Mwenyezi Mungu akimnawirisha mtu au Mwenyezi Mungu akimpa mtu nuru, wajua huwezi kuizima nuru hiyo. Huwezi kuizima. Mwate mtu na nuru yake, madamu Mungu ashampa nuru, wewe sema mazuri. Ni mganga, si wafanya uganga? Mi mara ngapi najua na watu natua fitina hapa. Hati fulani wamjua ba, ni mganga. Ikiwa mtu ni mganga namwambia yule alenijia yeye ni mganga. Sitaki kujua kazi zake. Na ikiwa pengine si mganga ni mchawi, nitamwambia lakini yule hajasema yeye ni mganga, yeye ni mchawi, yule ni mchawi. Vitendo vyake pia kazi zake zaonyesha ni uchawi. Chelewa, hata hizi ngoma za pepo akiwa na nguo mwilini ateza uchi tupu tupu kama aliyezaliwa. Si uchawi huo? Na mwenyewe yuwapenda uchawi na yuwajitangaza kwa uchawi wake. Ila simdanganyi mtu nikampa mtu sifa nzuri ya mtu mbaya na mtu mzuri nikampa sifa ya mtu mbaya pia. Yatakiwa saa nyingine uiweke haki mahali pake. Chaelewa? Qur'ani yasema jaa al-haqu wa zahaqa al-batil. Qul jaa al-haq. Muhammad sema sallallahu alaihi wasallam, imekuja haki, wa zahaqa al-batil, na batil ishaondoka. Ishaondoka. Hapakai batil penye haki. Sasa wewe wataka kuitukua haki uifanye batil. Wataka kumtukua mtu sifa zake nzuri uzifanye mbaya, jina lake zuri uliite kwa ulipe jina baya na ulisipe sifa mbaya. Wataka utukue mtu kazi yake nzuri uite mbaya. Hakuna mwenye kazi nzuri duniani. Mwenye kazi nzuri ni Mungu peke yake. Kazi hizi twazifanya saa nyingine zina kasoro nyingi, zina ila nyingi, zina maneno mengi, na vile vile zina nini? Misukosuko mingi, changamoto. Kazi zaenda kwa mujibu wa amri ya Mungu na kwa mujibu ya utendakazi yenyewe ulivyotendwa. Sasa akitaka Mungu liwe litakuwa, asipotaka haliwi. Naweza fanya mambo yakawa 99 moja lisiwe, kwani kutokuwa kwa kazi moja ndio mtu huitwa mbaya, au ndio mtu hushambuliwa, au ndio mtu akaitwa conman, au ndio mtu akaitwa sijui si mganga. Kwa nini watu wataona ile kazi moja au sifa moja iliyoharibika wataharibu sifa 99 zilizotengezwa? Kisha hapa ndio tabia sasa, mtu akufate wewe akwambie maneno kumhusu mganga fulani au kumhusu mtu fulani, na wewe umsikize, kesho na yeye atoke aende akamwambie mwingine kukuhusu wewe. Hawa watu watutetesha. Kwa sauti yangu hii ya Mzimle na kwa neno langu la World Warning, hawa watu watutetesha. Aje kwangu atukue maneno yangu apeleke kwako, atoke kwako atukue yako apeleke kwa mwingine. Kesho kutwa tumfungia na midomo jamii moja, ndugu moja, na vile vile waganga au walimu au watabibu sote. Kuna yule hazungumzi na huyu, huyu hazungumzi na yule, kila mmoja sasa angalia atafuruga wapi kwa mwenzake. Lakini mji wa Mombasa una fitina, una watu mafatani, una watu wa kuwasha kuni za moto za mke wa Abu Lahab alizoambiwa atabebeshwa nazo akatiwe nazo kwenye Jahannam. Ummu Jamil mke wa Abu Lahab ameambiwa hamalat al-hatab, mchukuzi wa kuni za motoni, yani mfitinishaji mkubwa, fatani mkubwa, shaelewa? Atetesha watu, apeleka habari za huku kuzisema vile na za kule kuzisema hivi, na vile vile akawata watu wawe watakuwa wa nini, hawashikani, hawapendani wala hawazungumzi. Kwa nini we mwanamume utabeba sifa kama hiyo, au we mwanati wa mji utakuwa na tabia kama hizo? Kwani ukisema mimi ni mzuri utabambuka ngozi au utanyang'anywa kazi? Pengine mtu atakuondokea wewe aje kwangu atakutibiwa na mimi. Mimi naona shida hapa ni hasadi tu, si chengine, husuda. Twahusudiana sisi kwa sisi. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni watu ambao Tuna neema na hatujui namna kuzishukuru neema zenyewe, ila twazikufuru. Inshallah ujumbe wangu huo umefika. Tukiendelea na somo letu hili la kuwa wewe rohani wako akiwa wakipanga au wapangani mpaka akaekwe kiti kwenye ras junda, akelishwe kwenye kile kiti cha mfalme Kaimu cha miguu ya bendera kirefu, alafu kiwe ndani ya maji pale mahala panapoekwa mguu wa yule jini anapotembea, anapopita rohani yule, tena iangaliwe na saa ambayo yuko atapita, na kisha upokezwe, ukelishwe kiti na jini mwenyewe, usikelishwe kiti na mtu. Jini mwenyewe rohani akukelishe kiti, usikelishwe kiti na mtu. Na vile vile ikiwa itapita ghaibu au siri yoyote, basi iwe siri, kwa sababu pengine wewe ni mtu ambaye una mdomo, huwezi fita siri. Wengine hufitwa siri hii kwa sababu ana midomo ya kuzungumza sana, na mambo haya yatakayowe siri, usiwe ni mtu wa kuzungumza sana, kusema kile ukionacho na vile vile kuashiria, ona ona, angalia ile ile, yule yule. Usifanye mambo kama hayo. Saa nyingine wajulikana kwa wewe nafsi yako haina siri, basi uweze ukaashiriwa badala yake ukaonyeshwa kivuli badala ya kuonyeshwa rohani au jini mwenyewe ambaye atakuweka kitini na upate mamlaka ya kirohani ya kipanga, na vile vile uweze kuwa nani? Uweze kuwa mganga wa kikweli kweli au mtabibu wa kikweli kweli. Na saa ikubali, kukubali saa yenyewe, kwa sababu wewe kuwekwa kitini mpaka saa ikubali. Saa ikikubali, basi inshallah itakuwa umepata hadhi ya kuwekwa kwenye kiti cha majini na kutawadhishwa rasmi, kupewa mamlaka rasmi na huyu Marijani Taus ambaye ni msaidizi wa mfalme Kaimu mkubwa duniani, mwenye kuweka watu viti vya pangani, na yeye ndiye mwenye kutukua hizi ada za kuwekwa kiti pangani. Sasa basi mtu akibeba au akikalia kiti cha mfalme Kaimu cha pangani cha bendera, na si mganga, yaani mtumishi msaidizi tu wa Kaimu, mtumishi msaidizi tu wa Kaimu na si mganga, akikelia kiti hichi, kabla ya kukelia yatakiwa kwanza awe tahara. Kabla ya kukelia yatakiwa kwanza awe tahara, asiwe mchafu, awe tahara. Akiwa tahara si mchafu, ndo akelishwe hichi kiti cha bendera cha pangani cha jini rohani wake cha mzimle. Namba mbili, mtu atakiwa ikiwa atakikelia kwa bahati mbaya akatokwa na pumzi, yani ushuzi, akakishutia, pia huwa kuna ada yake. Yani mtu hafai kukibeba kiti hichi mpaka awe ametoa ada, wala kukelishwa kiti hichi mpaka atoe ada. Na vile vile hafai kukitolea upepo wakati ukelishwa akakishutia mpaka atatozwa ada. Na vile vile mtu kukifukiza kiti hichi na hana amri ya mfalme Kaimu au ya rohani msaidizi wa mfalme Kaimu, pia atatozwa ada. Na vile vile mtu kukikelia na kukiangusha wakati kimeinuliwa, kimeinuka ardhini, yaka kibwaga kwa kukipiga teke au kumbo, atatozwa ada. Na vile vile mtu kukikelia na hali ya kuwa hana rohani kichwani, hichi hufai kukelia mpaka jini wako awe ameitwa, ameitika na amekuja kitwani, ndo akikelie yeye, si wewe. Kwa hivyo ikiwa hajapandisha jini rohani mtu, basi hafai kukelia, hafai kukelishwa. Maanake rohani wako mpaka apande na rohani wako azungumze, ndio aambiwe akikelie. Sasa kwa mfano rohani wako yeye hajapanda au ampanda lakini mbubwi hazungumzi au amfungwa, Lazima kwanza afunguliwe, tumfungue ile rohani azungumze kwanza, alafu ndio tumlaki, ndio tumpokee na tuweze kumweka kitini. Sasa ikiwa kuna rohani kwa bahati mbaya hazungumzi, sisi humuita kwa kauli hii, humsemea maneno haya kumuita azungumze, tukamfungua mdomo, akawa rohani yule atazungumza, asiwe bubu tena, au kama mfungwa tukamfungua. Huwa twasema maneno haya kumfungua rohani. Twayaandika maneno haya kwa kombe, alafu twampa yuani wa ule kiti. Yale maneno yakimwingia kwenye ulimi pamoja na koo yake na akiteremka kwenye mwili wake, viungo vyake au mishipa yake, rohani hufunguka automatic, au vile vile rohani yule huweza akazungumza kama alikuwa yuko lakini hazungumzi. Tutamfungua ulimi, tutamfanya azungumze hata kama hajazungumza kupitia kwa kiti wake, hata kama tangu mwanzo wa kubalehe kwa kiti wake mpaka kufikia uzeeni, sisi humfanya akazungumza. Na sisi humpa amri kwa kumwambia maneno haya: aksamtu alaikum ya hadha au ya hadhihi antahdhuru fi hadha almakani hadha almajalis. Twamweka katika kiti kwa kumwambia hichi kiti ni chako, sawa, watakukelishwa, ushaelewa? Hudhuria na uwe na kauli za kusema, uzungumze. Watalbisu arruhaniyati hadha aljismi, kisha uingie kimwili kwenye mwili wa mtu huyu au kiti wako, uende mwenyewe, asiwe kiti wako. Kwa hivyo mpoteze fahamu, tuzungumze na wewe, tuwe na wewe, ili isiwe yeye kama mtu au kama kingi mtu. Watudhayiku hadha ruh hata yantik wa yatakallam biafsahi lisan, kisha kupatikane, chelewa, kupatikane mafumbuzi kuwe wazi, hata kama kwa shida, kufunguke kauli au maneno, uzungumze kwa kutumia ulimi wa kiti wako, kumtumia kiti wako ulimi wake, ndio biafsahi lisan. Bihaqi man qala lisamawati, bihaqi man qala lisamawati wal ardh itia tawan au karhan qala ta'ataina ta'i'in. Wa bihaqi man qala liljibali anukhin anukhin fanqata'u aljibal watadakadaka min haibati nuri jalali wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun aluha aluha alajal alajal asa asa. Haya ndio maneno mufti, maneno ya wazi, maneno ya kweli, maneno ya kumfungua rohani azungumze ulimi wake kupitia ye mwenyewe kujitokeza, au kupitia kiti wake, mtu wake, kwenye ulimi wa anayemtawala. Utaona zingine mtu akija kwangu asema rohani wangu hazungumzi. Hazungumzi mbubwi. Hazungumzi, hajaambiwa azungumze basi. Rohani huambiwa azungumze. Sasa wewe ataka azungumze, azungumze nini? Porojo? Chokochoko. Azungumze nini wakati wewe hujammakini? Au wataka kuzungumza wewe useme rohani azungumzaye? Maana kuna watu wajizungumzia wao wakisema marohani, wasingizia marohani. Maanake neno la rohani ni athkala. Kweli rohani akizungumza, mizani ya neno lake lina uzito lenye kumwingia mtu kwenye akili na fahamu. Si neno la porojo, si neno la nini, la uvundifu. Marohani wazungumza kwa afsahi lisan, afsahi lisan. Neno moja la rohani ni maneno 100 ya mwanadamu. Nisikize vizuri kwa sauti yangu hii ya Mzimle.
Popote uliko duniani, kipenzi changu, neno moja la mizani ya rohani lina uzito kuliko maneno 100 ya mwanadamu. Mwanadamu atazungumza maneno 100, lakini hakuna moja lilofidi, lilosaidia mtu wala lilopendeza. Ndio maana Mtume akasema khairul kalami ma qalla wa dalla, sallallahu alaihi wasallam. Maneno bora hata kama mmoja, lakini yenye manufaa na faida. Ndio Mungu anataka neno moja lakini lina faida na manufaa. Lakini wazo maneno 100, hata moja halina manufaa la faida, halikumpa mtu ghuria, halikumvutia mtu, wala halikuwa lenye kutoa faida ndani yake, isipokuwa kuvunda, kuharibu na vile vile kunini, kuhusudu. Chaelewa? Hizi hasadi ndio zinjaa sasa katika hata ulimi una hasadi nyingi kuliko hata sikio. Ulimi una hasadi nyingi sasa kuliko hata sikio lenyewe. Na ndio maana ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipiga vita hasadi vibaya. Yakulu alhasanati kama taakulu annara la khataba. Hasadi ya la mazuri ya mtu kama vile ambavyo moto ala kuni. Wewe kwa kuni utie ndani ya jiko la moto, baada ya muda kuni kwa jivu, hakuna kuni tena. Kwa hivyo imeliwa na moto. Kwa hivyo Mtume asema mazuri ya watu yakihusudiwa na watu huwa yapotea au yenda yakaungua yakawa jivu. Ikawa mtu kweli hasadi za kuharibia, usiwe na jina, usiwe na heshima, usiwe na watu wa kufuata, wa kukupenda, usiwe na nini hii, usiwe na cheo. Hasadi mbaya sana. Saa nyingine ukiangalia ni kuhusudu, hata hakuhusudamu wala usaa. Chaelewa? Si mtu kuwa mengine mkosana, yataka paka muwe mkosana. Hasidi ni mtu mliokosana. Lakini kuna hasidi ambaye ni mkubwa zaidi, hata hamjakosana, lakini akutaja vibaya, akusifu vibaya, awambia watu mabaya kukuhusu wewe, akutangazia mabaya. Shaelewa? Na kila kitu chake yeye. Huyu hana tofauti na moto unavokula kuni. Hana tofauti. Huwa yuwavunda mabaya ya watu kama vile moto unavovunda nini sura ya kuni kawajivu. Hawa watu bwana, mahasidi watu wa motoni. Mahasidi watu wa motoni. Ni mtu ambaye kesho hatakuwa na nafasi ya kujitetea kwa Mungu. Kwa sababu hasidi hasudi, alivyosema babu yangu Muhammad Khamis Juma Balo alipoimba, hasidi hasudi. Angalia bwana. Na kisha ubaya wa hasidi, siku atafanyia watu hasidi, atawataja wenzake tu kwa mabaya na ubaya, yeye pia mwisho yuajihusudu. Atahasudunana, Qur'ani yasema atahasudunana. Shaelewa? Yaani kisha mwisho huja watu wakajihusudu wao wenyewe. Hasidi mwisho hujihusudu mwenyewe. Akafanya jambo likampata na kumpata, akateka akalia, kisha akasema lakini ninayataka. Haya. Kuna mtu akajitakia mabaya. Shaelewa? Kwa hivyo yatakiwa rohani azungumze kupitia kauli yako, ulimi wako, ajieleze, na hana haja ya kuzungumza maneno 100. Neno moja peke yake lina mizani, la tosha. Akilizungumza lina faida. Kwa hivyo ikiwa wewe rohani wako atakilishwa kwenye kiti hichi cha Mfalme Kaimu cha Kipanga na hazungumzi, yani hasemi, basi itabidi asemeshwe kwanza, kwa sababu akiwa hatozungumza atatozwa ada. Ushaelewa? Kupitia kiti lake ambaye ni wewe, itabidi utoe ada ya kosa hilo. Nafikiri ni jambo muhimu sana kwa rohani wako, kabla ya yote haya ya kupewa mamlaka na vile vile kuonyeshwa, umuone wazi, aje yeye mwenyewe, usije wewe fulani, Salimu, Khadija, Maimuna, aje yeye mwenyewe, namtaka yeye mwenyewe, rohani mwenyewe.
Tumeelewana eh? Na vile vile mtu kukidakia kwa miguu miwili au mguu mmoja kiti hichi atatozwa ada. Na vile vile mtu kukibeba kiti hichi hali ya kuwa ana janaba au hedhi, yapaswa atoe ada. Na vile vile mtu kukiwekea sinia ambayo si ya upato, kukiwekea juu yake sinia ambayo si ya upato, sinia ya shaba ya kutilia vitu vya upato, akaiweka juu ya kiti hichi, afaa atozwe ada. Na mtu vile vile kukizungukia mara tatu hali hana jini kitwani, akizunguka mara tatu na hana jini kitwani. Anayepasa kukizunguka kiti hichi mara tatu ni mwenye jini, kisha ndio akifukize. Na vile vile mtu kukiletea au kukileta shughulini kiti hichi bila kukifinika kwa bendera waziwazi, akikileta waziwazi bila kukifinika kwa bendera pia ana ada. Ushaelewa? Na ada yenyewe ni nini? Ada ya viti vya Pangani vya Mfalme Kaimu kwa mwenye kukikosea kiti hichi cha rohani mtawala Marjani Tausi, ambaye ndiye mwenye kumiliki hadhi na mamlaka ya marohani duniani, basi ulipa ada ya shilingi 21,000 pesa ya Kenya, 21,000 pesa ya Kenya, pamoja na riali 99, pamoja na pesa nyeupe za shilingi nyeupe za riali 99, 99, yani 100 kasoro moja. Vile vile hutoa mbuzi mwekundu beberu, hutoa mbuzi mwekundu beberu, na vile vile hutoa uvumba mwekundu na mawani swafi wa Pangani ambao ni jawi nusu kilo, ambao ni 2,000 hizi. Hii ndio adabu ya mtu mwenye kukosea marohani au majini katika utawala wao. Hukumu yake na masharti. Viti hivi ni viwili na ni virefu kimo cha magotini. Viti hivi ni viwili na ni virefu kimo cha magotini, na ni vya rangi za bendera za Pangani. Vina hadhi na cheo kikubwa sana Pangani na ni vya kiasili kwa majini wote duniani. Havidharauliwi, kwani vitu au viti hivi vina madhara makubwa ya kudhuru mtu anayevidharau. Yaani viti hivi vimetengenezwa na wenyewe majini, si binadamu. Vimesukwa, vikaambwa, vile vile vikafanya nini? Vikatengezwa kwa wao wenyewe kuvitengeza katika kutoa nini? Uwezo wa mamlaka ya kumvuta rohani au kumpa rohani powers, nguvu za kufanya nini? Kumiliki, kumilikisha na kiti wake mambo ayatakayo, kumpa uwezo wa wazi, kumfungulia ili aweze kupata afanyie mambo mengine watu pamoja na kujifanyia yeye mwenyewe. Ushaelewa? Ili wewe ukipata utajiri, ukipata pesa, ukipata mali, ukipata kuwa mfanyabiashara mkubwa, ufanye mambo ya rohani wako makubwa makubwa, ufungukiwe, na pia ufanye mambo ya watu, usaidie watu. Kuna watu mtaani wataka kisima hawana maji, timbua kisima kwa gharama zako, uwape watu kisima watumie. Usiweke debe moja shilingi, debe moja shilingi 5 kuuzia watu. Hawa marohani wanachokitaka we upate na wengine wapate kupitia kwako, katika amri ya Mungu, si katika amri ya shetani, katika amri ya Mungu. Ukipata wewe, wampata wengi. Angalia, tukipata tajiri ambaye si bakhili, ambaye alifanyiwa shughuli za rohani wake akafungukiwa, anavotoa saa nyingine watu wengi waneemeka, wanaomuhusu na wasiomuhusu kidamu, watu wengi wafaidika. Hivyo basi ni jambo la muhimu kuwa tutakuwa twanufaisha watu, watu wasaidiane, wafaane watu kwa watu, kwa sababu ndio tushajaliwa kuwa tutakuwa nini, ni mbea moja. Leo watu hakuna kusaidia. Sasa hamuoni kama watu kusaidia hakuna? Kuna mtu akusaidia mtu sahihi? Wewe watakusaidiwa makubwa na vyakula na mengine. Chumvi, wenda iomba nyumba chumvi, waambua chumvi hakuna, na watu wameweka kikebe kizima kinjaa chumvi au kigunia, lakini waambiwa hakuna.
Rohani wako akipata umpata wewe, na wewe ukipata wampata watu, waume kwa wake, wakubwa kwa wadogo, Waislamu kwa wasio kwa Waislamu, jamii ya watu ambao wako katika nini, wako katika kuzunguka wewe, kwa watanufaika, watapata wewe upatapo, watakosa wewe ukikosa pia. Kwa hivyo viti hivi vina madhara ukivikosea adabu, kama ukutoa ada. Kama vile madhara haya, kuna watu huwa huja ukatezea tezea mambo ya watu wasioyajua. Sasa ukitezea kiti hichi cha Pangani, waweza ukatiwa wazimu, au kikidharau waweza ukatiwa wazimu, kwani viti hivi vina uwezo mkubwa wa kumtoa hata jini mchafu mwilini kwa mtu na kumchoma, na vile vile hutumika kumpandishia hadhi ya mamlaka mwanajini yoyote duniani na kumwapisha uganga wa kweli, si wa kichawi. Kiapo cha uaminifu kwa kumtumikia Mungu na waja wa Mungu kwenye usaidizi wa kazi za mfalme kaimu duniani. Chaelewa? Mimi sizungumzii masala ya uchawi, nazungumzia masala ya uganga ambao ni udaktari, udaktari ambao ni utabibu, utabibu ambao ni tiba na dawa kwa watu. Kuna watu hawaishi bila tiba na dawa, mpaka watibiwe wapewe na dawa. Sasa hizo tunazungumza masala ya kheri, masala ya marohani ambayo ni udaktari. Hatuzungumzii masala ya mchawi. Sije mchawi akasikiza habari hizi akasema ankosea, sivyo. Sizungumzii masala yenu ambayo nyinyi huwa mateza ngoma tuputupu, sawa, mkiwa uchi wa mnyama, tena sana eneza usiku, mwenda mkiteza makaburini, mkizunguka makaburi, mtu akikelea kaburi akiwa tupu ya mnyama uchi. Sizungumzii kuhusu uchawi. Tafadhalini wachawi wa mji wa Mombasa na mji wowote duniani mnasikia. Nazungumzia utabibu na udaktari na uganga pamoja na nini? Nazungumzia masala ya faida kwa rohani. Rohani, si kwa mchawi wala kwa jini mwanga. Tafadhalini, haya masala ambayo yaeleweka na yameweza kuhifadhiwa kwa elimu za wenye kujua pamoja na wenye kusomea na vitendo vya marohani wenyewe walivyovieleza. Kwa hivyo usitake kutia hoja kuwa sivyo, yule si mganga, mganga wewe, lakini wewe si mganga, wewe mchawi. Mimi nazungumzia mganga, mganga wamjua eh? Mganga ni mtu ambaye yanfa'u nasa wala yadhuru nasa, yuwapa watu faida, hawadhuru wenzake. Na mchawi yupi? Ni wewe ambaye wamdhuru mpaka ulizaliwa naye tumbo moja. Alipolala yeye ulala wewe, aliyemzaa yeye ndiye alikuzaa wewe, kisha yajaje wamroga mwenzio, au wamtia maradhi, wamtupia jini, au wampa wasiwasi, au wamuua. Kuna watu wameua wenzao kwa sababu ya mambo madogo sana ya kidunia. Sababu ni nyumba iliyoachwa ya mzee, aitakairithi yeye ndugu mmoja, wale wengine wafe wote, iwe yake yeye. Sasa na ndugu zake watatu, nyumba iwe yake yeye, ye mtu mmoja. Amaliza kwenye kuua na kuroga. Sikuzungumzii wewe, na wewe mchawi unajiita mganga pia sikuzungumzii wewe, ambaye wewe vitendo vyako havilingani na vitendo vyangu, wala havilingani na vitendo vya marohani, wala havilingani na vitendo vya Mungu na mtume wake, wala havilingani na vitendo vya mja mwema ambaye yuwasuluhisha badili ya kufanya nini? Badili ya kuhasirisha. Hawa wachawi wana hasara kubwa, hawa waganga wajiita wachawi. Kuna waganga wema ambao ni matabibu, kuna waganga wachawi ambao ni hao waharibifu, wavundifu. Na ndio maana utaona saa nyingine jina la mganga latisha duniani. Usiambiwe wewe ni mganga, kila mtu akukimbia, kila mtu akuogopa, kila mtu akupiga astaghfirullah. Kumbe hata uganga si jambo hilo, hata mganga hatishi va kupigiwa mashallah haswa. Ukimwona mganga mwambie mashallah, mashallah, mashallah. Leo utibu watu wangapi? Leo usaidia watu wangapi? Leo waokoa watu wangapi? Wafunga na mabaya mangapi? Leo utoa majini wangapi mwilini kwa mtu fulani, mtu ule mgonjwa wako? Sasa mtu mwenye kutopoa, mwenye kuokoa, mwenye kuondoa mabaya, utamhitaje muovu? Eh? Huyo ndiye mganga, huyo ndiye mtengezaji, na huyo ndiye anayeokoa. Lakini haezi jua hili isipokuwa mwenye nini? Mwenye kupatikaniwa. Waswahili wakwambia huwezi kwenda mbio kama hujafukuzwa. Afukuzwaye ndiye aendaye mbio. Sasa mwenzako alifukuzwa alikwenda mbio. Sasa yeye wajua faida ya uganga na maana ya uganga na manufaa ya uganga. Kwa yeye alikwenda mbio mpaka akachoka. Mchukulie kama huyu Raila Odinga.
Ambaye juzi tulimzika kama Prime Minister wa taifa letu la Kenya, aliyekuwa Prime Minister, waziri mkuu. Raila mwanawe wa kike ambaye mwamjua nyote na ni maarufu duniani, si alikuwa tongo ghafla tu katika siasa akapigwa tongo. Waganga wa kienyeji ndio wakamregesha mato, akatibiwa akapoa. Sasa mganga ni mtu mzuri au ni mtu mbaya? Ndio maana Raila akawa yuwapenda waganga, yuwapenda dawa za mitishamba, yuwapenda matibabu ya kiasili, kwa sababu yalimokolea mwanawe. Angekuwa paka leo ntongo. Na juzi alipokufa mlimuona mtoto wake alivyokuwa yuwasherehekewa na yuwachukua nafasi ya babake, naye yuwazungumza mbele ya hadhara za watu, na mpaka sasa ana umaarufu. Juzi Mombasa wamfanya sherehe za ODM, yeye alikuwa mbele na alizungumza maneno makubwa, utasema ndiye yeye Raila bado yuhai au ndio badala ya Raila, na sura za babake, maneno, sauti ya babake na hikma na akili za babake. Lakini ingekuwa hakumtibu mwanawe Raila wala hakwenda kutafuta mganga India akatengezwa mtoto akaregeshwa mato baada ya kutolewa mato na mchawi, leo kungepatikaniwa nani badala yake? Leo kungepatikaniwa nani badala yake? Saa nyingine watu wasema porojo na wasema vineno ambavyo hata vina mpaka yakupate. Yakikupata utakwenda mbio, yakikupata utayakubali, yakikupata utajisaidia, lakini huwezi kubali wewe ubakie nalo jambo liwe kama nini, liwe kama kovu liko mwilini haliondoki. Utalitafutia njia ya kuliondoa. Maanake mwenye kubandiwa, mwenye kubandukiwa na mwenye kuuganda mwana kobe utaka lazima amkomoe, amtoe. Hakuna mtu atakayeshikwa na mshiko wa kobe akubali kobe atembee nalo mwilini, atalitaka kulitua tu lile kobe. Sasa hawa wapatikana na majanga, wakienda kwa waganga wasaidika. Hawa wapatikana na matatizo, wakienda kwa waganga wasaidika. Kwa nini wewe umuite mtu kwa neno baya? Mpaka kufikia hapo, mpenzi wangu wa sauti hii ya Mzimle, nawapenda sana nyote, na insha Allah sauti ya Mzimle ni yenu. Tutaonana kipindi kijacho insha Allah kwa majaliwa ya Mungu. Nawapenda sana, isipokuwa napenda kumshukuru sana huyu aitwaye Amish. Napenda kumshukuru sana huyu aitwaye Amish. Asema Mfalme Kaimu au Mzimle waongea ukweli, mji umebadilika, imani hakuna tena. Amish. Na mwingine ambaye napenda kumshukuru ni Mulhat Hassan. Mulhat Hassan asema swadakta Mfalme Kaimu, swadakta Mzimle, yule wako wa karibu ndiye au ndio anayekumaliza kabisa. Mulhat Hassan asema swadakta Mfalme Kaimu au Mzimle, yule wako wa karibu ndiye anayekumaliza kabisa. Basi haya yakome kwa mji wa Mombasa, yakome kwa miji mingine duniani. Si sifa, si cheo, wala si tabia ya sisi kuwa twamalizana sisi kwa sisi, twalana sisi kwa sisi, hatupendani sisi kwa sisi. Turudi katika enzi za tabia ya Mungu aliyotujalia, aliyotutaka tuwe nayo, mtume wake aliyotufunza atulea nayo, na marohani au wazee wetu waliotuatia. Mpaka hapo sina budi kushukuru Station TV ya Mzimle, Khadija Abdallah Mwinyi, Program Manager, Safia Ali Ahmed, Chief Engineer, Zainab Yusuf Othman, Director, Evans Absolo Juma, Managing Director, Mwanahamis Muhammad Guyo, mtayarishaji wa mavazi yangu, na Rukia Abdallah Mwinyi. Vile vile anasema darasa zote zangu zapatikana kwa YouTube. Shukran.